Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Kati ya video 13 zilizopo kwenye kozi ya usindikaji zilizoongezwa kwenye kozi ya usindikaji, leo tunakwenda kujifunza fish masala, video namba 2. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Unakwenda kujifunza masala ya samaki mzuri kabisa. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karibu sana. Masomo 13 yaliyoongezwa kwenye kozi ya usindikaji. Somo hili namba 2, fish masala, masala ya samaki. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga, karibu sana. Twende tukaangalie mahitaji. Okay, karibu sana. Mahitaji yetu kama hayo unavyoyaona. Ninaanza na ipi? Nianze na ipi hapo kukuelekeza? Okay, sawa. Haya, twende sasa tuweze kuanza na hii hapa. Okay, huu unga ni All Spice. Kwenye video namba 1 nimeelezea namna ya kutengeneza All Spice. Huo unaona hapa, hii hapa ni tangawizi ya kusaga. Hiyo tangawizi ya kusaga, hiyo unaiona hapa inaitwa bay leaf, mdalasini wa majani. Hii hapa ni chumvi. Umeona, hii hapa ni haradali. Haradali. Alafu hii unaiona hapa, hii inaitwa pilipili manga. Hiyo ni pilipili manga. Hii unaiona hapa kitunguu saumu cha kusaga. Hicho ni kitunguu saumu cha kusaga. Umeona, nina manjano, nina red chili, pilipili ya unga ya kusaga. Umeona, haya ndo mahitaji ambayo ninayo katika kutengeneza fish masala hii mzuri fantastic. Karibu sana kujifunza kwetu, tuendelee na hatua zifuatazo. Niliweka haradali kwenye sufuria yangu, nikaweka pilipili manga, umeona, na viungo vile vingine niweze kuvininaninia hapo. Hapa nilitumia vile viungo ambavyo havijasagwa, ni haradali na pilipili manga. Umeona? Baada ya hapa nikaweka kwenye mashine yangu, nikaisaga mpaka ilipoendelea kuchanganyika kabisa. Umeona? Niliisaga mpaka ichanganyike kabisa na kusagika. Umeona? Niliweka kwenye mashine yangu, niliisaga kabisa hapo. Baada ya hapa nikafungua mashine, imesagika kabisa, nikaendelea kutoa huo mchanganyiko wangu wa haradali na pilipili manga. Vile vingine vyote katika utengenezaji wa fish masala vipo vya unga. Ila wewe ukinunua ukikuta kama viko vya kusaga vinavyotakiwa kusaga utavisaga. Mfano unaweza kununua tangawizi ambayo imeshaanikwa, imekauka, ukaisaga. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unavyoamua. Huo ndo mchanganyiko wangu wa haradali na pilipili manga, na kwenda kuchanganya viungo vingine humo ili tuweze kutengeneza fish masala ambayo mzuri kabisa. Na kwenda kuweka kitunguu, na kwenda kuweka tangawizi kavu ya kusaga kama hiyo, kisha nachanganya. Baada ya hapa nimeanza kuweka allspice, inayofuata ndo tangawizi. Umeona, hii ni tangawizi, ile ya mwanzo ni allspice. Nimeshafundisha kwenye video namba 1, walioko darasani wamejifunza hili. Kama uko darasani, jaribu kuingia WhatsApp, nitumie message, nataka kujiunga darasa la usindikaji, utajifunza namna utatengeneza allspice na vipimo vyote na namna gani biashara hii unaifanya ukiwa mgeni, unafanyaje, vitu gani vya kuzingatia. Vyote tutakuelekeza namna ya kufanya hii biashara. Na kwenda kuweka bay leaf. Haya majani bwana niliyanunua ya unga, nilinunua majani alafu kisha nikaenda nikayasaga, hapo yamekuwa ya unga. Kwa hiyo mimi niliyatumia akiwa yamesagwa. Kwa hiyo kuna vingine huwa navisaga kabisa pembeni ili niweze kutumia mwishoni katika utengenezaji, kwa sababu sitengenezi moja, natengeneza masala za aina zote. Kwa hiyo huwa naitengeneza nyingi, alafu pia nikitaka kutumia naipima tu kiwango ambacho kinatakiwa naitumia. Tumeweka pilipili manga, umenielewa, haradali, tumeweka allspice, umeona, tumeweka vitunguu swaumu, nani, tumeweka tangawizi, tumeweka nini hiyo? Hiyo tunaweka hapo hiyo kitunguu saumu ya unga. Umeona, tumeweka ile bay leaf, tunaweka pilipili red chili hiyo, umeona? Hapo tunaweka huo mchanganyiko wetu, alafu kisha tunachanganya. Umeona? Tunachanganya hivyo. Umeona? Kwa hiyo hapa hivyo unaendelea kuchanganya, uchanganyike vizuri. Hapa changanya kwa muda mrefu ili uweze kuchanganyika vizuri. Umeona? Hapa nakwenda kuweka chumvi.
Nadhani pale uliiona mwanzoni pale kwenye mahitaji pale, na kwenda kuweka chumvi. Kwa hiyo hapo nimeshaweka chumvi yangu, naendelea kuchanganya mpaka pale unapochanganyika vizuri. Baada ya hapa nikaenda kuweka kwenye package. Package zangu hizi hapo kama unavyoziona, nimeenda kuweka kwenye vifungashio. Baada ya hapa nakwenda kuweka lebo. Lebo zangu ni hizi hapo za fish masala na gandua. Sisi tunatumia na gandua, kwa watu wa kusini natumia hivyo, ila nabandua kisha naweka, umeona hapo, na kwenda kuweka hii hapo sealed. Umeona? Nimeweka karatasi za sealed hivyo, naweka hivyo safi kabisa. Mimi ninavyotengeneza nyingi huwa chini kwa naweka alama ili isije ikapotea, au natumia alama za vifuniko. Kwa hizi za kushutia nilitengeneza chache, ndio maana chini niliweka alama. Kwa hiyo hapa naenda kuweka hii hapa sealed kwa kutumia hiyo heat gun. Heat gun ambayo nilionayo mimi ndogo, unaweza kununua kubwa au unaweza ukatumia hiyo ndogo unayoiona hapo. Kwa hiyo fish masala yangu ni hii hapo, fantastic, mzuri sana. Kama unahitaji kujifunza kwenye madarasa yetu, karibu sana, nitumie message WhatsApp, nitakupa mwongozo. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Video hii ni namba 2. Asante. Okay, kwa hiyo madarasa yetu ya usindikaji kama hayo unayoona hapo, darasa namba 5, namba 6 na namba 7. Ngoja niingie namba 6, lina zaidi ya wanafunzi 186. Humu tunafundisha usindikaji wa pilipili, pilipili za matone, pilipili za aina mbalimbali na maujanja mbalimbali ya kufanya pilipili yako ikae vizuri. Umeona huyo Hadija Ali kutoka Fuoni, mrejesho wake alituma kama ule. Na zipo kazi za wanafunzi mbalimbali. Umeona kama Binti Malay, nadhani umeziona hizi hapo. Hapo kuna viungo na pilipili. Pia bila kusahau kuna chali, kuna pilipili ya matone kama hii hapo. Haya mambo yote utajifunza kwenye darasa letu la usindikaji. Kwa hiyo kama utahitaji utanitafuta WhatsApp kwa namba hiyo, utaniambia Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa la usindikaji. Utajifunza mambo mengi sana. Cooking paste za aina mbalimbali, utajifunza viungo vya aina mbalimbali, pilipili na maujanja mengi yanayohusu usindikaji. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, karibu sana.